Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, amekuwa mwema na ni mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu siku ya leo umeikusudia tena niweze kuzungumza na watumishi wako kama upendavyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Roho Mtakatifu, ninakukaribisha mahali hapa, jihuzurishe, uwe pamoja na kinywa changu, lakini uwe pamoja na mtumishi wa Mungu yoyote msikilizaji, kwa jina la Yesu Kristo, pamoja na mtazamaji. Damu ya Yesu Kristo sasa inene mema mahali hapa kwenye hili eneo. Ninateka ufalme wowote kinyume na mapenzi ya Mungu kunyamaza kimya ndani yangu na juu ya mtu huyo anayenisikiliza na kunitazama. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaita ufalme wako ushuke mahali hapa na nguvu yako pekee ishuke mahali hapa, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wako. Ninaita heshima yako na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu siku ya leo ni njema. Ninamtukuza Bwana Yesu sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kwa sababu nimekuja mbele yako mtumishi wa Mungu, mtazamaji na msikilizaji, kwa ajili ya kuja kufafanua zaidi kuhusu ujumbe wa malango saba ya kuzimu. Watazamaji wa Promover TV walishawahi kutazama na kusikiliza huo ujumbe ambao Bwana Yesu alinipa. Nilipata hiyo nafasi aliponichukua kunipeleka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliponipeleka kuzimu, nakumbuka kwamba tulipofika tuliingia katika lango la kwanza, lakini siku ya leo nitazungumza kwenye kipengele kile ambacho Bwana Yesu alinipeleka tukaingia kwenye chumba cha tatu ambako ni eneo linatambulika kama store. Hilo eneo nilishasema kwamba nilikuta vitu vingi sana mle ndani, na nilikuta vitu vingi ambavyo vinatumika huku duniani. Lakini leo nitazungumza sana kwamba hivyo vitu vyote vinalenga nini hasa. Kwa mfano, nilikuta pesa. Hizo pesa walikuwa wanachukua watu huku duniani, wanakwenda kuzimu, wanaishi tunao huku duniani, wanakwenda kuzimu, wanakwenda kuchukua hivyo vitu wanavitumia huku duniani. Lakini niliona kwamba kulikuwa na ufahamu wa kuzimu. Watu wanakwenda kule wanachukua ule ufahamu wanakuja kuutumia huku duniani, na wengine wanakwenda kule wanaenda kuchukua uongozi, wengine wanaenda kuchukua watoto, wengine wanaenda kuchukua uchawi, kujiimarisha kwenye uchawi wao, na wengine walienda kuchukua Biblia ambayo inaonekana ni kama Biblia lakini kiuhalisia sio Biblia. Hebu nianzie hapa. Nakumbuka kwamba pale ndipo Bwana aliponifundisha sana kwa upana kwamba hii Biblia inafanya nini na inatenda kazi gani. Nakumbuka nilisema kwamba Biblia kama hii utaiona kwa maandishi, utaona ni kama Biblia, lakini kiuhalisia ni kwamba sio Biblia kama hii tunayoiona. Kwa nini niliona kwamba sio Biblia? Bwana Yesu nakumbuka alinipa nafasi na akaniamuru kwamba ichukue hiyo Biblia uangalie ndani yake. Nakumbuka nilipoifunua ile Biblia niliona maandishi yake hayakuwa yameandikwa kwa wino kama huu ambao Biblia ya kawaida imeandikwa, au makaratasi ya huku duniani yote tunayosoma tunaona kuna maandishi kama haya. Hapana. Mimi niliona yale maneno yote yalikuwa yameandikwa kwa wino, yani ni wino mwekundu, na huo wino haukuwa wino wa kawaida, ilikuwa ni damu. Nikamuuliza Bwana Yesu ni kwa nini ni damu? Akaniambia ya kwamba Pale mapokezi, wafuatiliaji wa Promover TV, pale mapokezi nilizungumza nikasema kwamba nilikutana na mtu pale, ukifika pale ndipo unapotolea kitu chako. Na nilisema kwamba sio kwamba mtu anaenda na kitu mkononi, hapana. Wala mtu hawezi kwenda eti na pesa mkononi, hapana. Unaenda kama ulivyo. Ukifika pale unatakiwa useme vitu ulivyo navyo, halafu wao ndo wanafanya kuchagua ni kipi ambacho kinagusa moyo wako ndani ya vile vitu ulivyo navyo. Na hivyo vitu mimi niliona ni ile damu, ni damu ya mtu. Sadaka yake ilipaswa kuwa ni damu ya mtu, sio ya mnyama, na ndicho nilichoona. Ni kwa nini basi imeandikwa kwenye ile damu iliyotoka, kwa nini imeandikwa kwenye kile kitendea kazi cha yule mtu atakayepewa? Ni kwa sababu damu ile ilipomwagika ilianza kudai sawasawa na hitaji la yule mtu. Niliona kwamba kuna wengine wamechukua hizo Biblia ambazo ni mimi nasema ni Biblia kwa sababu kwa muonekano hata huku duniani watu wengi tunawaona wanahubiri wanatumia Biblia. Lakini utajuaje sasa kama sio wa Mungu hawa? Hawataji jina la Yesu, wanaishia kusema Mungu. Ni kwa nini wanasema Mungu? Maana yake ndani yao wao ndo wanaojua ni Mungu gani wanamwabudu, kwa sababu hata shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Hata shetani anaitwa hivyo. Kwa hiyo hata miungu waliokuwa wakiabudu mababu wa zamani walikuwa wanatambulika kama Mungu. Mungu, neno Mungu ni cheo, sio jina la Mungu aliye hai na Mungu anayeishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukamkuta mtu anasema kwa jina la Mungu pokea uponyaji. Amini usiamini, tulipewa jina moja tu lenye kusababisha uzima na lenye kuomba maombi yote tuseme kwa jina la Yesu. Utasa wao wameamrishwa kwamba wasitaje jina la Yesu. Utasikia wanasema kwa jina la Mungu, kwa Mungu aliye hai. Wengine wanatumia tu kwa Mungu aliye hai. Wao kwao Mungu wao yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo nikaona baada tu ya ile sadaka kutolewa kule, wanachukua yeyote wanayemtaka na hasa kile ambacho cha moyo. Na ndipo nikamuuliza maana yake nini? Kwa nini wachukue mtu ambaye wa moyo wake huyu mtu? Kwa sababu Biblia inasema kutoa. Hazina ya mtu ilipo na moyo wake upo. Kwa hiyo ni lazima utoe cha moyo wako. Niliona hivyo. Na ndio maana ile Biblia inayo Biblia ya kwao inaandikwa kwa wino wa ile damu. Maana yake ile damu iliyotolewa itaendelea kunena sawasawa na uhitaji wa moyo wa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Niliona hivyo. Lakini na ndipo nikagundua pia zile Biblia huwa kuna viumbe wameshikilia wawili. Kiumbe mmoja ameshika upande huu na kiumbe mmoja yuko huku. Na ndio hao wanaotoka kutenda kazi sawasawa na maneno ya yule mtu atakayokuwa anayatamka. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine niliona, ile Biblia ilikuwa imefunikwa na wingu jeusi. Ni zito sana, ilikuwa imefunikwa hivyo. Yaani inamaanisha, nikamuuliza maana yake ni nini lile wingu, mbona limefunika hivi? Akaniambia huo ndo upako. Yaani ndo upako unaotenda kazi sasa kwenye hayo maandishi. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza, najaribu kuelezea hii, alafu tunaendelea. Na baada ya hapo nikaona wale viumbe kazi yao kubwa ni kutoka kwenye ile Biblia, wanakwenda huku na huku kukamata nafsi za watu. Na akaniambia kwamba watu wa namna hii utafuatilia, utagundua dalili mojawapo ni ile hali ya mtu anaanza leo, mfano anaanza labda huduma fulani, lakini ndani ya miezi 6 mtu huyu ameshakusanya maelfu ya watu. Akaniambia huu sio utaratibu wangu mimi, wengi sana walioitwa kwa jina langu, kwanza kuna ile hali ya kupimwa mtu, kuna ile hali ya kuimarishwa. Na ndio maana Paulo anasema mkue utukufu hata utukufu. Hata tunaposoma Biblia, watumishi wa Mungu hawakuwa wameanza leo na kesho tayari wameibuka, wamekuwa watu wenye kukimbiliwa na maelfu ya watu. Hapana. Mtu wa Mungu ni lazima akue hatua kwa hatua. Haleluya. Na ndipo nikaona sasa wale viumbe waliokuwa, yani mtumishi wa Mungu akisimama, Yani sifa zake zinavuma kuliko kawaida. Ni wale viumbe wanatoka wanaenda kukamata nafsi. Ikumbukwe kwamba nafsi ndo injini, yani naweza nikasema ndo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona hivyo. Kwa hiyo nikaona wale viumbe wanakwenda wanakamata nafsi za watu. Juzi nilivyokuwa nazungumza nafundisha somo la kuhusu nafsi, nilizungumza nikasema kwamba nafsi ndio kila kitu kwenye maisha ya mtu, kwa sababu ile nafsi ndio mtu. Naweza nikasema hivyo, nafsi ndio mtu, sio roho. Roho sio nafsi ndio mtu. Kwa kifupi naweza nikasema nafsi ndio mtu, kwa sababu ile nafsi ndio inayounganishwa na roho iliyotoka kwa Mungu, ambayo ndio inaitwa ni uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo nikaona hivyo, lakini nikawa naambiwa kwamba mtu wa namna hii utamjuaje? Utajua kwa sababu huyo mtu kazi yake ni kufanya dhambi. Yaani anakuwa anasimama kwa niaba ya hiyo Biblia. Lakini kumbuka kwamba hiyo Biblia haina sheria za Mungu aliye hai, ina sheria za Mungu wao, na huyo Mungu wao mojawapo sheria yao ni kutokutaja jina la Yesu. Lakini kitu kingine ni kusababisha makufuru. Mtu anatumia Biblia lakini bado anaunga mkono dhambi. Yaani anasapoti dhambi. Kitu kingine mtu yani anakuwa anatenda kazi pamoja na roho ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uasi naweza nikasema ni pamoja na mtu anafanya kazi ya Mungu, anasema anafanya kazi ya Mungu lakini bado anafanya dhambi. Kwa mfano hashiki sheria za Mungu. Mfano sheria za Mungu, usizini, usiibe, usiue. Mtu huyu amejaa dhuluma, mtu huyu amejaa sifa, na Biblia inakataza kwa mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu anatakiwa mtukuze Mungu, sio yeye kujitukuza. Nilitolea mfano siku moja nikasema kwamba watumishi wengi ambao tayari walishajiunganisha na hiyo nguvu ya shetani, mara nyingi sana akisimama sio Mungu anayemtambulisha, akisimama anajitambulisha kama yeye. Kwa mfano anasema hakuna Mungu mwenye kufanya maajabu kama hayo. Nafikiri hiki kitu tumekisikia mara nyingi sana, hata kwa watu ambao wenye majina ya Mungu. Lakini ni kwa nini watu wa Mungu wengi hawajui kama hiki kitu ni kibaya? Ni kwa sababu mtu yoyote anapokuwa amekamatwa nafsi yake, anakuwa yuko chini ya mamlaka ya yule aliyemkamata. Ngoja nijaribu kuelezea nafsi ni nini. Hapa nafikiri naweza nikaeleweka zaidi kama nikielezea nafsi ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufungue katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili na mstari wa 7. Mstari wa 7 Biblia inasema, Mwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa nisikilize vizuri hapo, ukinielewa ndio utagundua siri iliyopo ambayo wanaitumia watu wa ulimwengu wa roho wa shetani, na shetani amegundua hiyo siri, na ndio maana sasa watu wengi wako chini ya utumwa wa shetani na wao bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Mungu alitengeneza mavumbi, yani akatengeneza huu mwili. Tunaposema mavumbi ni huu mwili, akatengenezwa, bado hakuwa hai. Na ndipo ndani ya huo mwili kuna nafsi. Hiyo nafsi bado haikuwa hai. Alipo mwanadamu alipopuliziwa pumzi ya Mungu, na ndipo ikawa nafsi hai. Uhai wa nafsi unatoka kwenye roho, na ndio maana mtu akifa hawezi kuwa hai, lakini uzima wa kila kitu uko kwenye nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaposema kwamba alipopuliziwa pumzi ya uhai akawa nafsi hai, na ndipo ngoja nikwambie, siku moja mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha kuhusu somo fulani ambalo linahusiana na nafsi. Na mara ghafla mimi nikachukuliwa katika roho ndani ya ibada.
Nikachukuliwa katika roho, nikaletewa mwanadamu kama alivyo, na kisha nikaletewa umbo la nafsi, na roho inakaa wapi na nafsi inakaa wapi, na ndani ya nafsi kuna vitu gani ndani yake. Na ndipo niliona ndani ya nafsi, niliona ndipo kunakotoka hiari ya mtu. Ndani ya nafsi ndipo kuna ufahamu, ndani ya nafsi kuna dhamiri, ndani ya nafsi kuna hiari, ndani ya nafsi kuna uchaguzi, ndani ya nafsi kuna maamuzi, ndani ya nafsi kuna akili, ndani ya nafsi kuna kila kitu ambacho kinachomfanya mwanadamu akamilike na aweze kuishi hapa duniani. Lakini ndani ya nafsi ndipo kunakotoka nyota. Nafikiri nyota, watu wengi mmesikia watumishi wengi wanafundisha kuhusu nyota, lakini sio watumishi tu. Hata nafikiri tumesoma mpaka kwenye magazeti waganga wanajaribu kuzungumza kuielezea nyota. Ni kwa nini wanajaribu sana kuielezea nyota? Kwa sababu ni kipengele mojawapo kinachotoka kwenye nafsi na kutenda mambo yoyote ambayo mwanadamu leo unamuona kafanikiwa, tayari nyota yake ya kufanikiwa. Japo ndani ya nyota kuna nyota za aina nyingi, na ndio maana huko nisiende sana. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia nafsi. Nafsi ya mwanadamu ikikamatwa, maana yake ndani ya ile nafsi kuna uwezekano mtu akakamatwa ufahamu. Usimuone mtu anashindwa kupambanua mambo au anashindwa kufanya kitu fulani kwenye maisha, nafsi yake imekamatwa na kisha wakakamata kwenye eneo la ufahamu. Na ndio maana unaweza kuona hivyo. Ikumbukwe kwenye huu ushuhuda wa malango 7 nimesema kule kuzimu niliona ufahamu. Maana yake kama yule mtu akichukua ule ufahamu unaingizwa kwenye nafsi yake, kwenye kile chumba cha ufahamu, na kile chumba cha ufahamu kinaanza kutenda mambo ya ajabu. Hapa naelezea nafsi, utanielewa vizuri. Nafsi yako inapokuwa imekamatwa, ndiyo mwanzo wa uasi, ndiyo mwanzo wa kushindwa, ndiyo mwanzo wa magonjwa, ndiyo mwanzo wa kutokumwabudu Mungu, ndiyo mwanzo wa mambo yote. Sasa nilipokuwa ninaiona ile Biblia, niliona kwamba mtu yule ilipokamatwa, yale mapepo yakishakamata ile nafsi ya mtu, kwa hiyo wanafanya kuchagua kwamba ni wapi watende kazi. Na mara nyingi niliona kwamba wale wameambatana na roho ya uasi, yani wanaambatana na ile roho, wanaondoa ile hofu ya Mungu ndani yako. Kikawaida mwanadamu ameumbiwa kuwa na hofu, kuogopa mabaya kuyafanya, na ndivyo mwanadamu alivyoumbiwa, ambaye hakika nafsi yake haijaguswa, ana hofu ya kutenda dhambi, ana hofu ya kumtenda Mungu dhambi, kwa sababu kiukweli ni kwamba nafsi ya mtu inajua kwamba kuna Mungu, na ndio maana tuliumbwa hivyo ya kwamba tunatambua ya kwamba kuna Mungu. Na hiyo nafsi inatambua kutoka wapi? Kwa sababu hii nafsi inakuwa katikati ya mwili na roho. Hii nafsi ndiyo inayotoa tafsiri ya mambo ya rohoni yakatambulika kwenye yakatolewa tafsiri kwenye mwili. Haleluya. Na mambo ya mwilini ambayo yanapitia kwenye milango mitano ya ufahamu, yakifika kwenye nafsi ili yatambulike kwenye roho, ni nafsi ndio inayofanya kazi. Kwa hiyo mwanadamu huyu anapokamatwa nafsi yake, tayari kila kitu kinaharibika, na ndicho shetani anachokitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anatumia kitu kikubwa sana, ni kukamata nafsi za watu. Nakumbuka niliona kwamba kule kuzimu kwenye kile chumba chenye giza nene kulikuwa na ni sakafu. Nakumbuka kwamba mimi miguu yangu haikuwa inakanyaga chini. Nilizungumza nikasema hivyo, miguu yangu haikuwa inakanyaga chini isipokuwa miguu ya Kristo peke yake ndio ilikuwa imekanyaga. Bwana nikamuuliza kwa nini miguu yangu mimi haijakanyaga? Na ndipo mwanga wake uliponimulikia pale chini, nikagundua kwamba ile sakafu ilikuwa ni kichwa cha joka. Na hilo joka ni kubwa sana, siwezi kulielezea watu wa Mungu, lakini miguu ya Kristo ilikuwa imekanyaga. Na ndipo Bwana akaniambia, shetani sasa anatumia duniani kuwakamata watu kupitia hivi vitu, na hivi vitu vinaonekana huku duniani. Pesa ni pesa inayomilikiwa katika mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani anajua nafsi ya mtu ndio imebeba mafanikio yake, nafsi ya mtu ndio imebeba kila kitu anachokihitaji. Nikaona kwamba kwenye kile chumba kulikuwa na watoto. Kuna watu wengine wamekamatwa nafsi na kisha wakaenda wakakamata nyota ya uzao, na ndio maana mtu anaweza asizae. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza, nimesema kuna nyota za aina nyingi. Lakini ukipata nafasi endelea kufuatilia Promover TV. Kuna mtumishi wa Mungu anaeleza kuhusu nyota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafsi ya mtu inapokuwa imekamatwa, kila kitu kwa mwanadamu kinaharibika, kila kitu. Ngoja nijaribu kukuelezea vitu ambavyo vinasababisha mwanadamu akamatwe nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza kinachomfanya mwanadamu akamatwe nafsi yake, jambo la kwanza ni kuabudu miungu mingine. Haleluya. Mtu unapokuwa umeabudu miungu mingine, ndiyo sababu ya shetani kukamata nafsi za watu wengi. Nimezungumza, nimesema leo kanisani tuna watu wengi sana ambao wapo tu kama makopo. Inawezekana hiyo nafsi imekamatwa, wakachagua kakipengele fulani hakako sawa kwenye maisha yako, lakini ni kwa sababu walikamata nafsi. Kama hawajaikamata nafsi, hawawezi kukamata sehemu yoyote ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo, Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 32, Kutoka 32 na mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Unapokuwa umeabudu sanamu zingine, nisikilize vizuri hapa, ni kwa nini nafsi yako umeiharibu? Kumbuka kwamba unapokuwa unafanya jambo lolote linalohusu na kitu chochote, ni nafsi yako ndio unayoiharibu. Na hii nafsi unapoiharibu ndipo inavyonajisi na roho. Sasa hapa ngoja nizungumze kidogo. Mtu mmoja akaniuliza kwamba kama nafsi yako imeharibiwa unaweza usiende mbinguni kwa sababu nafsi yako roho yako haijaharibiwa unaweza ukaenda mbinguni. Nikasema hapana. Nafsi kama imeharibiwa, kwa sababu ndiyo inayotenda matendo yote yenye kusababisha uharibifu au yenye kusababisha mazuri. Nafsi yako inapokuwa imeharibiwa, tayari roho yako imenajisiwa, na ndio maana unaweza usiende mbinguni kwa sababu roho yako imenajisiwa kutokana na nafsi yako ya mambo yaliyotendwa kwenye mwili yakaingia kwenye nafsi yakaharibu. Na kwenye nafsi ndipo penye ulisi wa vinasaba. Nisikilize hapa. Kwenye nafsi ndipo kwenye ulisi wa vinasaba vya watu wote, yaani asili ya kuzaliwa. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli waliharibu nafsi, na ndipo hapa sasa watu wengi wamekamatwa na roho za kifamilia. Kwa mfano, unapokuwa wewe umefanya matendo ya kumwabudu shetani, umefanya matendo ya kujiunganisha na shetani, ikumbuke kwamba nafsi yako, mtoto utakayemzaa analisi nafsi, halisi roho. Roho inatoka kwa Mungu, lakini nafsi ndiyo inayotoka kwako wewe. Kwenye nafsi ndo niliona siku ile kuna mishipa yote ya huu mwili inaenda kwenye nafsi, mishipa ya ufahamu inaenda kwenye nafsi, yote vyote vyote, damu, mifupa na nini, vyote vinatoka kwenye nafsi. Kwa hiyo mtoto utakayemzaa unamzaa na hiyo laana ya kuabudu shetani. Na ndiyo maana nilifundisha nikasema kwamba roho za familia, nafsi zilizokufa zinaweza zikawa sababu ya kuzuia maisha yako mengi sana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mtoto unayemzaa na yeye amekamatwa nafsi yake, kizazi cha kwako wewe mpaka vizazi vinne amekamatwa nafsi yako. Ni kwa nini kakamatwa nafsi yako? Ikumbuke kwamba ulipokuwa unaabudu au baba alipokuwa akiabudu shetani hakuwa anaenda mikono mitupu, alikuwa anaenda anatoa na sadaka. Kwa mfano, nimezungumza wale wanaochukua Biblia za kuzimu wanaanza kufanya miujiza huku duniani. Nimezungumza, nimesema wengi wao wanatoa watu wao wa karibu, au wanatoa chochote, au wanajitoa miili yao. Wengine, kwa mfano, niliona mtu mmoja alishajitoa mwili wake kama sadaka. Kuna mambo fulani hafanyi, lakini alimwaga damu.
Kuna watu wengine wanabakia na vidonda vya asili, huku nyinyi wengine hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni lazima amemwaga damu. Kwa hiyo kama amemwaga damu tayari ametoa sadaka. Kama ametoa sadaka, maana yake na watoto wake wote atakao wazaa, nafsi zao zinakuwa chini ya utumwa wa shetani. Shetani akitaka kufanya mambo yake, anapita kwenye nafsi ya yule aliyekufa, wewe uliyefanya, anapitisha mambo yake kizazi na hata kizazi cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo unakuja kusikia kwamba unaambiwa kwamba wewe haufanikiwi. Kwa mfano, wewe haufanikiwi kwa sababu babu yako alifanya hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi, hii ni njia mojawapo. Tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 21 na mstari wa 25, Biblia inasema, lakini kwa habari ya watu wa mataifa, lakini kwa habari za watu wa mataifa walioamini, tuliahidi na kutoa hukumu yetu ya wao kujilinda nafsi zao na vitu vilivyotolewa sadaka kwa masanamu na damu ya kitu kilichosongolewa na uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno Paulo anajaribu kuwapa tahadhari wale watu walioamini. Hapa anazungumzia watu ambao sio watu wa Israeli, sio wa taifa la Israeli, watu wa mataifa ambao hawakuwa wa taifa teule la wana wa Israeli. Kwa hiyo Paulo anawaelezea kwamba nyinyi, ili nafsi zenu zisikamatwe, mnatakiwa msishiriki ibada za sanamu, msishiriki sadaka zilizotolewa za damu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka za damu alikuwa anamaanisha ya kwamba, sikiliza, kuna ibada fulani huwa wanafanya kwenye matambiko. Mara nyingi sana watu wanaokwendaka kwenye matambiko, wakifanya matambiko lazima wachinje mnyama. Ni kwa nini wanachinja mnyama? Wanataka ile damu ili inene mema kwa ajili yao. Yani ni kuyaita yale mapepo yale ambayo walishajikabidhi kwa shetani yanayoilinda ile familia, ili yaje yatende kazi kwenye maisha ya watu, yatende kazi kwenye nafsi za watu, kwa sababu hizo nafsi ziko chini ya sheria. Sasa mtu yule anapokuwa ameokoka na hajajitoa, kumbuka alikamatwa nafsi yake kwa sadaka, alikamatwa nafsi yake kwa kuongozwa na yale mapepo kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo sasa kuna watu fulani, kuna mtu mwingine alikuwa ananiambia, inakuwaje mtu unapookoka eti utoe sadaka ya ukombozi? Unajua hiki kitu, na ndicho sasa watu wa upande wa pili, nisikilize nikwambie, wale watu wa upande wa pili wamechukua kanuni hizi hizi za kimungu na wanatapeli watu, wanaibia watu kupitia kanuni za kimungu ambazo hasa ni agizo. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wametoa sadaka za damu zilizosongolewa kwa masanamu, yani ni ile iliyokabidhiwa kwa mashetani, na ndio hiyo sadaka inachinjwa na wewe unaenda kushiriki kula. Tayari unaposhiriki kula unakamatwa. Sasa Paulo anatoa angalizo, tusifanye hivyo. Hatutakiwi kula sadaka za masanamu, sadaka zilizotolewa kwa shetani hatutakiwi kula, kwa sababu zile zimetolewa maalum kwa ajili ya kukamata nafsi. Anatoa tahadhari. Ni moja ya vitu ambavyo vinawafanya watu wengi nafsi zao zikamatwe. Ni moja ya mbinu ambayo shetani huitumia watu wengi wakamatwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja wapo ni hii. Familia uliotoka walikuwa wakimwabudu shetani. Kwa hiyo sasa na wewe ulipozaliwa umezaliwa chini ya hiyo roho yako. Kama umeokoka utakwenda mbinguni, kama nafsi yako au yale mabaya yaliyowekwa kwenye nafsi yako kama yatakuwa hayana nguvu ya kuiathiri roho yako ikatenda dhambi, unaweza ukaenda mbinguni. Lakini kuna uwezekano usiende mbinguni kwa sababu hiyo nafsi yako imeinajisi roho. Na haya mambo yote shetani huyatumia kumpeleka mtu kutenda dhambi, kumpeleka mtu amkosee Mungu. Haleluya! Kwa hiyo Kwa wajibu, ili utoke kwenye huu mtego, ni lazima uwe ni mtu wa kujifundisha kutoa sadaka, kwa sababu nafsi yako ilipokamatwa na mababu zako, nafsi yake ilipokamatwa na wewe ulizaliwa ukiwa chini ya utumwa, babu zako walitoa sadaka, na wewe unatakiwa utoe sadaka kwa Mungu wako ili kuiunganisha nafsi yako na nguvu ya kiungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Ikumbukwe Yesu Kristo alipokuja duniani alitoa nafsi yake, anasema upendo wa jinsi gani huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuja duniani alivaa mwili wa mwanadamu, lakini alikuwa na nafsi ya Mungu ambayo iko hai ndani yake, na ndipo aliitoa nafsi yake Yesu Kristo akafa msalabani. Ilikuwa ni sadaka ili kukomboa ulimwengu kutoka kwenye laana. Sasa wewe kama unataka upokee muunganiko wa ukombozi wa damu ya Yesu, ni lazima ujifundishe kutoa sadaka, na hiyo sadaka jifundishe kuwa unanena, unasema Bwana Yesu, hii ni sadaka yangu ya ukombozi, inaungana na damu yako iliyomwagika pale msalabani, ikanikomboe kutoka kwenye mfumo wa mashetani ambao wahenga walijiunganisha na sisi tuliunganishwa tukiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni ile hali ya kutenda dhambi. Kila unapokuwa unatenda dhambi unatengeneza mfumo kwenye maisha yako. Unapoiharibu nafsi yako unatengeneza connection ya nafsi yako kuiunganisha na matendo ya shetani, unaiunganisha na shetani. Nikakutana na mtu mmoja akaniambia, mimi mtumishi wa Mungu nilikuwa mtenda dhambi sana, lakini leo najaribu kujitahidi niache, siwezi. Huwezi kwa sababu nafsi yako ulimpa shetani nafasi akaanza kuimiliki na akamiliki vitu vyote vya muhimu. Roho ya kumcha Bwana ikauawa ndani yako, na ndio maana ikaanza kutumika kwa upande wa pili, huwezi kuacha. Kwa hiyo siri ipo, nisikilize. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba ni vizuri tuwe, moyo wa Mungu ni rehema, lakini watu wa Mungu leo msamaha hawana ndani yao. Na kuna wengine ni watumishi, ukimkosea leo hata kusamehe miaka nenda rudi. Sikiliza nikwambie, kama una roho ya hivyo, wewe tayari nafsi yako imekamatwa na shetani na inatumikishwa na shetani. Sikiliza, ukitaka kujua wewe ni wa Mungu au ni wa shetani, chunguza matendo yako, chunguza tabia ulizonazo. Kuna watu wengine wameokoka, yaani kama hujakaa naye utaamini, utamsikiliza kwa maneno anasema mimi nimeokoka, mimi nina Bwana na mbinguni nitaenda. Fuatilia matendo yake, tena matendo madogo madogo. Wakati mwingine kama ulishatenda dhambi hii, shetani unaweza akaacha kukukamata kwenye eneo la uzinzi, akaacha kukukamata kwenye kuiba, akaacha kukukamata kwenye kuiba, akaachilia kale karoho ka shetani ndani yake kutokusamehe, kwa sababu ulitenda dhambi. Yeye akaacha tu ako kapepo kutokusamehe, kinyongo, chuki, ni mtu wa maneno makali. Mtu anazungumza neno, mtumishi wa Mungu. Biblia inasema kinywa, yani Biblia inasema kisima kimoja hakiwezi kutoa maji matamu na maji machungu. Sasa unamkuta ni mtumishi wa Mungu, lakini katika kinywa chake kinatoka kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ni dhambi ndogo ndogo. Shetani akasema asikuzuie kwenda kanisani, asikupe chochote, akaachilia katabia fulani tu, kwa sababu ulipokuwa ukimtumikia, ulipokuwa ukifanya matendo yake, ulinajisika, nafsi yako ilikaa chini ya utumwa. Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa umeokoka, tafuta namna ya kujitoa kwenye mfumo wa tabia za kishetani, kwenye mfumo wa tabia ya utumwa wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na yasema haya kwa sababu Bwana ameniagiza kwa sasa, kwa wakati huu ameniambia nifundishe kila ushuhuda alionipa, nifundishe kwa upana ili watu waelewe. Watu wengine waelewe unaposema alinipeleka kuzimu wanaona ni kama unacheza, lakini kiukweli ni kwamba ni Mungu anatupenda, na ndio maana akaamua atufanyie hivyo, anamfanya kuwa mmoja kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la pili. Hilo ni jambo la pili. Njia ambazo zinamfanya shetani akamate nafsi za watu, njia ambazo shetani anazitumia watu wengi wakamatwe. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, watumishi wa uongo. Watumishi wa uongo duniani wamekuwa sababu ya kumpa shetani nafasi Kubwa sana kwenye maisha ya watu. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Mtu yoyote, nilizungumza nikasema, niliona kwamba mtu yoyote anapokuja kwa huyo mtumishi, akija kwa huyo mtumishi, anapowekewa mikono au anapokea neno lolote kutoka kwa huyo mtu, na ndio maana wao wanafanya kampeni ya mambo ya kufanikiwa, mambo ya kufunguliwa, mambo ya hivi. Hawazungumzi kwa habari ya kwenda mbinguni. Na ukifunguliwa ukapata uponyaji kutokana na huyo mtumishi wa uongo, tayari ndani yako inapandwa roho ya uasi. Jambo la kwanza, unakosa kabisa hofu ya Mungu. Unakosa hofu ya Mungu. Kwako dhambi unaona ni kawaida. Sikiliza, kikanuni Kristo kila aliyemponya alikuwa anamwambia enenda zako kwa amani, usitende dhambi tena. Kwa nini alikuwa anawaambia hivyo? Alikuwa anamaanisha, alikuwa anatupa mwelekeo ya kwamba uzima wa Mungu sio kwa ajili ya kuchukua tu alafu tukaendelea kutenda dhambi. Hebu nikuulize swali. Wewe, kuna uwezekano kuna watu wengine kweli waliponywa kutokana na mkono wa Mungu. Mungu amekuponya, lakini ili utende matendo mazuri, uwe mtu wake, ujiunganishe na yeye, ili siku moja roho yako irudi kwa Mungu. Lakini sasa umeombewa, umepokea uzima, halafu unatoka kule unaendelea kuwa mlevi. Umeombewa, umepata uzima, unatoka kule unaendelea kuwa mwasherati na mzinzi. Umetoka kule unaendelea kuwa muongo. Umetoka kule umeendelea kuwa muuaji. Umeombewa, umepokea uzima, umeendelea kuwa mchawi, unaua watu, unawangia watu. Hebu niambie, wewe ni mtu wa Mungu na huo uponyaji ulikuwa wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni njia mojawapo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyajua haya. Lakini tunaposoma kitabu cha Warumi, tusome kitabu cha Warumi sura ya 6, Warumi 6, Warumi 6 na mstari wa 16. Biblia inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye unaitoa nafsi zenu, mnakozitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni mtumishi wa dhambi aletao mauti, au kwamba ni mtumishi ya kwamba ni mtumishi wa utii aletaye haki. Sasa hapa sasa, kwa mfano, umeenda kwa mtu ambaye anatumia hizo nguvu, anapokuwa amekuwekea mkono, wewe tayari umekuwa mtumwa wake, na mtumwa siku zote hana uhuru. Na wanachokifanya, akishakuwekea mikono, nafsi yako imekamatwa ikaletwa pale, wanachokifanya wanaingia kwenye kipengele cha kumcha Bwana. Ile roho ya hofu ndani yako, ule utu unakuja unazimwa, halafu wanatia roho yao ndani yao, ndani yako wanaweka roho ya uasi. Roho ya uasi ndani yake inaambatana na matendo machafu, inaambatana na kutokujali wokovu, inaambatana na mabaya. Yaani unakutana na mtu yeye anachojali ni kupata pesa, anachojali mtu huyo yeye ni kupata uzima, anachojali mtu huyo yeye ni kufanikiwa kwa mambo fulani. Yani ndicho anachojali. Hakumbuki hapa duniani yupo kwa ajili ya nini? Hapa duniani ipo siku atapita, hakumbuki. Na ndani yake ile hali ya kujipambanua, Biblia inasema kama tungejipambanua tusingehukumiwa. Ile hali ya kujipambanua inaondolewa ndani yake, kwa sababu akijipambanua atagundua siri kwamba siku moja nitakufa na baada ya kufa nitakwenda wapi. Inaondolewa. Kwa hiyo mtu hata kama unasema jamani kuna kuzimu, kuna mateso, mtu anaona kawaida, anaona kama unaota ndoto. Unamweleza mtu jamani, mbinguni ni kuzuri, baada ya maisha ya hapa tutakwenda mbinguni. Mwenzako anaona vyote sawa, kwa sababu ile roho ilishazimwa ndani yake. Na watu wengi sana, tena hii wengi wako ndani ya kanisa, wanaenda kanisani lakini hawajui baada ya kufa wataenda wapi. Na wakati mwingine wanajihesabia haki kwamba mimi nikifa nitaenda mbinguni kwa sababu ninaenda kanisani, kwa sababu ninatoa zaka. Na ndio maana siku moja nilisema sio wote wanaotoa zaka wataenda mbinguni, kwa sababu kuna wengine wanatoa zaka lakini bado wana nyumba ndogo, wanatoa zaka bado wanatenda dhambi, wanatoa zaka tena wanatoa zaka kamili lakini bado wanaenda wanafanya matendo ya uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la pili. Hili ni jambo la pili. Lakini ukisoma katika hiki kipengele cha tatu Kipengele cha tatu nimesema ni watumishi wa uongo. Tumesoma katika kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 16. Lakini tusome tena Warumi sura ya 7 na mstari wa 17. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: basi sasa ni mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anajaribu kuzungumza kwamba haya ninayoyatenda sio nafsi yangu, bali ni ile dhambi iliyoko ndani ya nafsi yangu ndiyo inayotenda kazi. Sasa wanachokifanya watu wote wa uasi wa upande wa shetani ni kupanda hii roho, na ndio maana Daudi ilifika mahali akasema hivi, Mungu naomba uniumbie moyo wa nyama. Kwa kifupi nizungumze, nafsi ndiyo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana, ninaomba uniumbie moyo wa nyama, niondolee moyo wa mawe. Sasa hiki kipengele cha tatu mlango njia ya tatu ambayo shetani nampa nafasi kukamata nafsi ipo hiyo. Watu wengi wanapokuwa ile roho ya uchaji inaondolewa, roho ya kutenda matendo mema inaondolewa, inapandwa hiyo roho ya moyo kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 na mstari wa 4, Biblia inasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Umenielewa hapa? Kwa hiyo wanachokifanya sasa hawa, nisikilize vizuri, wanachokifanya hawa watu, hichi kwenye kipengele cha tatu, wanachokifanya wanaingia katika mahekalu ya Mungu, wanajifanya kana kwamba ni watu wa Mungu, lakini kiuhalisia sio watu wa Mungu, na wanajinena kuwa ni Mungu. Nimezungumza, nimesema sifa yao mojawapo ni kusema, kwa mfano mtu anashuhudia, nasemaga kila siku, kwa mfano mtu anashuhudia, mfano nijitolee mimi, mfano mtu anasema Bwana Yesu asifiwe, namshukuru sana Mungu, mtumishi Esther ameniponya. Sijakuponya mimi. Hiyo nafasi tu nikiipokea kwenye moyo wangu nikasema ni kweli mimi nimemponya, nimemuondoa Mungu kwenye nafasi yake. Kwa hiyo mimi ndo nimekuwa Mungu, tayari Mungu hapo hayupo. Kwa hiyo hao mojawapo sifa yao ni hii. Nikasikia mmoja, mtumishi mmoja, mtu fulani amefunguliwa kutoka kwenye huduma yake, anakuja anasema, namshukuru Mungu sana, wewe mtumishi, hapa ndiko kwako, hapa ndiko kwenye chanzo cha upako. Na mtu huyu akaipokea, akaanza kujiita yeye ndio chanzo cha upako. Yani yeye ndio chanzo, wewe ni chanzo cha upako. Moja ya sifa ya watu hao ni hivyo, yani hawana nafasi kabisa ya kumsema Mungu, hawana nafasi ya kumsema Kristo, yeye ndo namba moja. Yani wao ndio wao, wanachukua nafasi ya Mungu. Hiyo ni sifa mojawapo ya watu ambao wanatoka kwenye hilo lango la kuzimu na kuja kutenda kazi huku duniani. Lakini nafasi njia ya nne ni eneo unaloishi. Eneo unaloishi. Kwenye ushuhuda unaozungumza maanga saba, nilizungumza hiki kitu. Bwana aliponichukua akanifundisha ni namna kwenye eneo unaloishi ni nani mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wakati wanaenda kule Kanani, Mungu aliwaagiza ya kwamba wakavunja kabisa madhabahu zile zilizokuwa zinatumikiwa, walizokuwa wakizitumikia pale, na kuondoa jina la Mungu yule aliyekuwa anatumika pale. Nisikilize vizuri. Kwenye kila eneo, kwenye kila kijiji, kwenye kila mtaa, sikiliza, yupo mtawala wa rohoni. Huo ndo ukweli. Yupo mtawala wa rohoni. Sasa inategemea lile eneo mtawala ni nani. Na huyo mtawala wa rohoni hutawala nafsi zote. Nafsi zote anazitawala. Sasa Nisikilize, kama wewe umeokoka, halafu yule mtawala wa roho pale kwenye ile eneo unalokaa, ardhi unayoishi, mtawala wa eneo lile, kama ni watawala ni wachawi, nyinyi nyote ni watumwa wa wachawi. Na ndio maana kuna watu, siku moja nilizungumza nikasema kwamba kuna watu huwa wanaota. Siku moja nilikuwa namuombea mwanamke mmoja, alikuwa analalamika hapati mtoto. Lakini nilipokuwa namuombea nikagundua kwamba huyo mwanamke mbona maziwa huwa yanatoa sana, yani mwanamke maziwa yake yanatiririka kama mwanamke anayenyonyesha wakati hajawahi zaa wala hajawahi kubeba mimba. Nilipokuwa namuombea nikagundua yule mwanamke kumbe alichukuliwa, nafsi yake ilitekwa na ikawa connection na wachawi wa eneo hilo na wakuu wa eneo hilo. Kwa hiyo wanamchukuaga kila siku usiku, anaenda kunyonyesha misukule. Anaenda kunyonyesha misukule. Na ndio maana sasa, kwa sababu anawanyonyeshea watoto wao ambao wanawachukua huko watoto wachanga, yeye ndo ananyonyesha. Kwa hiyo hawaruhusu uzae, wanakizuia kizazi chako usiweze kuzaa ili uendelee na hiyo kazi. Na ndipo nikagundua kumbe kwenye eneo unaloishi ni vizuri pia ujifundishe kulitawala. Umwambie Mungu, Mungu naomba hili eneo nilitawale. Nakumbuka mimi kipindi kile nimeokoka, nilikuwa naishi kule Kahama. Nilipokuwa naishi kule Kahama, siku moja nimeenda kwenye semina ya mtumishi wa Mungu. Akafundisha lile somo linalosema hivi: mwana wa mjakazi hawezi kulisi pamoja na mwana wa ahadi. Alafu alipolifundisha lile neno akasema, wewe toka ulipookoka tu ulikuwa tayari wewe ni uzao mteule, ni mtoto wa ahadi, ni mtoto wa uzao wa Isaka kupitia Yesu Kristo. Nilitoka kule mimi ninaamini hivyo. Na kwenye lile eneo kulikuwa ile nyumba yetu ilikuwa imepakana, fence yetu imepakana na fence ya mtu mmoja. Mchawi mmoja alikuja kupanga kwenye ile nyumba, alikuja kupanga kwenye ile nyumba. Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa naona yani watu pale wanajaa ni wengi, asubuhi kukicha ni watu wengi, na wengine walikuwa wako pale wamelazwa wanaumwa, yani kama hospitali. Lakini nilivyotoka kule mimi nikasema ni lazima nilitumie hili andiko. Na mimi nilitoka kule ninaamini ya kwamba mimi ni mtoto wa ahadi, mimi ni mtoto wa Ibrahimu, mimi ni mtoto wa ahadi, ni lazima kila uchawi. Tena alifundisha akasema ya kwamba kafanye maombi mita 200 magharibi, mita 200 kaskazini, pande zote nne mita 200, hakuna kupita mchawi, hakuna kuishi mchawi. Mimi ndio mtawala. Mimi nilirudi nyumbani, niliingia kuomba. Nakumbuka nilianza kuomba kwenye saa 5 usiku. Nilianza kuomba. Mimi nilikuwa sijui hata kuomba vizuri kipindi kile. Nikaanza kusema mimi ni mtoto wa ahadi, mimi ni mtawala, hivyo kwa jina la Yesu ninamiliki vyote. Nikaanza kusema kama alivyoelekeza. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Kesho yake hakuja mtu yoyote kwenye pale kwa yule mganga, kwa sababu alifundisha akasema nikamate anga, niyakamate mapepo yote yanayomfanya mtu aonekane. Mimi nikafanya hivyo maombi. Nilivyofanya hivyo, kesho yake hakuja hata mtu, wakabaki wale. Baada ya siku 3 alibakia mtu mmoja, alikuwa ni mgonjwa sana, hawezi hata kutembea, lakini na yeye mwenyewe wakaja ndugu zake wakamchukua. Baada ya siku 7 yule mganga alikuja nyumbani kwetu, akaanza kugombana na shemeji yangu, akamwambia huyu mtoto wenu huyu anaombaomba nini? Kwa hiyo sisi tukale wapi? Mpaka ikasababisha shida hata kwenye familia, kwa sababu shemeji yangu mimi hakuwahi nilisema kwamba mimi nimelelewa na dada yangu, lakini alimfuata dada yangu kwa ukali, akamwambia mdogo wako mwambie aache hizi tabia na tugombanisha na majirani. Yule aliondoka ndani ya siku 7. Baada ya kuja hapo nyumbani siku ile ya pili yake aliondoka pale, alihama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye eneo unalokaa ni nani anayetawala? Kama wewe hutawali, Mungu wako kama hajatawala kwenye eneo unalokaa, kwa hiyo lile eneo linatumiwa na shetani na wewe uko chini ya mateka. Kwa hiyo wakiamua huo usiku kwamba hiki kijiji au huu mtaa wote tuwachukue tukawafanyie hivi, tukawafanyie mazoezi ya kichawi, watafanya, kwa sababu ni eneo unalokaa na tawala nani katika ulimwengu wa roho. Ni njia mojawapo ambazo zinawafanya wakamate nafsi. Nisikilize, wakati wa usiku unapokuwa umelala, nafsi yako ndo iko macho. Kwa hiyo wanakuja Kuichukua nafsi kuitumikisha kama wanavyotaka. Na ndio maana kuna watu wengine wanaota wananyonyesha watoto, au wanaota wajawazito wana mimba, kumbe kachukuliwa mtoto kawekwa tumboni mwako, wewe unamlea, baada ya muda fulani atatolewa. Kuna watu wengine vizazi vyao vimechukuliwa, unaota labda kuna watu wengine wanaota wako njia panda, hana mwelekeo, nafsi yako imekamatwa. Kuna kipengele kilicho, nafsi yako ilipokamatwa, kuna kipengele fulani wanakitumia kukutumikisha wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine anakuwa anaota tu kila siku yuko polini, anakimbia, anakimbia yuko polini. Sikiliza, imeandikwa wakati wa Nebukadreza alipopokea hukumu, Biblia inasema alisikia sauti inamwambia kwenye ndoto, huyu mtu apewe, aondolewe moyo wa binadamu, apewe moyo wa mnyama. Kwa hiyo alipopewa moyo wa mnyama akapelekwa polini. Wewe unaota kila siku unakimbia uko polini, sijui unakimbizwa na hiki, mara unakimbizwa na ng'ombe, mara sijui uko karibu na simba na twiga, uko polini. Nafsi yako ilikamatwa kwenye kipengele fulani ikapelekwa polini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia hapa kuhusu nafsi. Bado sijaelezea ndani ya nafsi kuna kitu gani, kitu gani na kitu gani kinaweza kukamatwa. Haleluya. Nimesema watumishi wengi wamejaribu kuzungumzia kwenye kipengele cha nyota. Nyota inapokamatwa, lakini nyota inatoka kwenye nafsi. Bila kukamatwa nafsi, nyota hawawezi kuiona na hawawezi kuipata. Kwa hiyo wanachukua nafsi yako, wanasoma mambo yako yote na wanagundua wewe ni wapi ambapo hasa unatakiwa kukamatwa ili wakuzuie mambo fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha nne nimesema ni eneo. Nakumbuka tena kwenye hiki kipengele nizungumze ushuhuda mwingine. Siku moja nakumbuka tena siku moja tulikuwa tumeenda mahali fulani ambapo ndio tulikuwa tunaanza kanisa. Sasa tumeenda kupalilia kwenye nyumba ya mtu fulani, tumepalilia. Tumepalilia, tumepalilia. Tulikuwa tumekatiana kila mtu na kipande chake. Sasa mimi pale nilipokuwa nimepalilia, usiku nilipokuwa nyumbani naomba. Naomba, nakumbukaga ilikuwaga saa 5. Nikiendelea na maombi, nimemaliza kuomba, nikawa natafakari kitandani nimelala. Sasa nikashangaa, nikaona maono. Naweza nikasema ilikuwa halisi. Nikaona maono, nikamuona amekuja mtu kama upepo akatua pale nilipokuwa mimi napalilia kwenye kipande changu, akatua. Nakumbukaga alikuwa ni mwanaume mzee, tena alikuwa amevaa kaptula nyeusi na nguo nyeusi alikuwa amevaa hivi, nakumbukaga. Na mkononi mwake alikuwaga na pembe. Mimi sijui lile lilikuwaga pembe la namna gani. Niliona amenyosha hivi, yani upande wa kule nyumbani alinyosha hivi, na ilikuwa mbali. Aliponyosha hivi niliona umetoka upepo kwenye ile pembe ikaja mpaka kitandani nilipokuwa nimelala. Halafu ule upepo nikakemea kwa jina la Yesu, ukarudi haraka sana, ukarudi pwa. Nilipoona hivyo, mara nilimuona yule mtu alinyanyuka. Alinyanyuka kutoka pale kwenye pale nilipokuwa napalilia, alinyanyuka akaja akatua mlangoni, mlango wa sebuleni, akatua. Alipotua alinyosha pembe. Hilo pembe nikawa nakemea, ule upepo ulikuwa unarudi kwa kasi, nikisema kwa jina la Yesu unarudi. Ulipokuwa unarudi, nikamwona yule mtu ameweka lile pembe, alinyosha mikono hivi, yani kama ananiita. Alivyonyosha mkono hivi, wapendwa, nilinyanyuka kitandani. Kitandani nilinyanyuka, sielewi mpaka leo huwa sijui maana yake. Nilinyanyuka kutoka kwenye kitanda futi hivi, alafu nikaanza kwenda hivi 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 mpaka yani najiona, sio kwamba nimelala, niko macho. Yule mtu nilinyanyuka mpaka nikafika, mpaka nimefika kwenye mlango wa chumba tulichokuwa tumelala. Nimekemea kwa jina la Yesu. Siwezi tena kusema kwa jina la Yesu. Kinywa changu kimefungwa, hakiwezi kusema. Na ndio maana kuna watu huwa mnaamka wamekufa, kumbe mtu kafanywa hivyo usiku. Nilinyanyuka kabisa, yani mwili ulinyanyuka na mashuka yangu hivi nilivyo, nikapiga kelele sasa kwa sauti, nikashindwa tena kusema jina la Yesu, siwezi. Nikaita Baba, kwa sababu nilikuwa nakaa kwa mtumishi. Nikasema Baba. Nilivyopiga hizo kelele, ilikuwa ni kishindo kikubwa, nyumba nzima ilitikisika ile sauti. Na ndipo nilivyosema hivyo, nilirudishwa kama upepo puu, nikabamizwa pale kitandani. Na wakati nimepiga hizo kelele tayari mtumishi na mke wake wamekimbia mpaka wakaja pale kitandani.
Wakanikuta na hema mpaka jasho linanitoka. Na ndipo nikagundua ni kwa nini, pamoja na kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ni kwa nini sikuweza kulitumia tu jina la Yesu? Ni kwa nini? Ni kwa sababu kikanuni sikuwa mtawala wa eneo hilo, na watawala walikuwa hawataki lianzishwe kanisa hapo, na sisi tunataka tuanzishe kanisa hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanajua mkianzisha kanisa mtaondoa utawala wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana pia eneo unalokaa atawale Mungu wako ili mbingu zifunguke. Yakobo anasema alipokuwa amelala kule Betheli, akaona malaika wanapanda na kushuka lile eneo, wanapanda na kushuka hilo eneo. Kwa nini walikuwa wanapanda na kushuka eneo lile? Akasema nimeamini kwamba mahali hapa kuna Mungu, na hapa ndipo nitakuja Mungu wangu kumtolea zaka yangu, fungu la kumi langu nitaleta hapa. Biblia inasema alipoamka akamimina na mafuta, akatoa na sadaka. Ni kwa nini? Ukifuatilia kihistoria ya Biblia, Betheli pale ndipo Ibrahimu alipoanza kujenga madhabahu pale Ibrahimu. Kwa hiyo pale kulikuwa na Mungu, kwa sababu Ibrahimu kuna uwezekano alimwabudu Mungu pale, akajenga na madhabahu pale, akawa anatoa na sadaka pale. Kwa hiyo mtu yoyote wa rohoni angeenda pale, ni lazima angeonekana mtawala wa pale ni Mungu wa mtu fulani, ni Mungu aliye hai au ni Mungu wa wachawi. Ni muhimu wa kulitawala eneo. Ni moja ya mbinu shetani ambazo anazitumia kuzikamata nafsi za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo ndipo mimi nilikuja nikagundua hiyo siri. Nikaanza kufanya maombi kama nilivyokuwa nafanya kule Kahama mpaka mganga akakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikafanya hayo maombi, sikuwahi tena mimi kuchezewa na mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mara nyingi huwa nasema wachawi huwa naona ni kitu cha kawaida, ni kama marafiki. Na nikienda kwenye huduma nikiona wanazunguka nje, mimi huwa nawaacha wanilinde kwa sababu sipati shida. Ninaamini. Na popote unapokanyaga jifundishe kuteka hilo eneo, uwe mtawala, uwe mmiliki. Yaani usiende tu kiovyo ovyo, eneo lolote kuna wamiliki. Sasa inategemea hilo eneo umeenda kuna mmiliki nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni moja ya njia ambazo shetani anazitumia kumiliki nafsi za watu na kusababisha watu wengi wasimuone Mungu na sheria za Mungu zisishikwe ndani ya mioyo ya watu. Jambo lingine la tano ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi 35. Kitabu cha Zaburi 35. Biblia inasema mstari wa 7. Naam, maana bila sababu wamenifichia wavu. Wamenifichia wavu. Bali bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengine ambao shetani anawatumia ni moja ya maajenti wakubwa sana wa shetani hawa watu. Wanatakiwa, kama kuna watu wanatakiwa washughulikiwe katika ulimwengu wa roho ni hawa watu. Unaposema mchawi, neno mchawi ukisoma katika kitabu cha Samueli, Biblia inasema hivi: ukaidi na uasi ni kama dhambi ya mchawi. Kwa nini alisema hivyo Samueli? Alikuwa anamaanisha uchawi ni mtu yoyote ambaye anaharibu maisha ya mtu mwingine. Hata mtu anayetoa sumu kumpa mtu sumu ni mchawi. Lakini kwenye neno uchawi hili kuna vipengele vingi sana. Kuna vipengele vingi. Kuna walozi. Hao nao ni branch ambayo wanahangaika, wanatumia kukamata nafsi za watu. Kuna hawa wawanga. Wawanga ndo wataalamu wa anga. Wale kazi wao hawatembelei chini. Ukisikia muwanga ni mtu ambao kwa mfano watu wengine nasikia wamekamatwa kwa ungo. Kwa mfano nilikuwa mahali fulani, nilikuwa eneo fulani. Kila siku ikifika saa 5 usiku nilikuwa nasikia sauti inaniambia hebu toka nje. Nikitoka na waona wanapita juu ya nyumba, wako kwenye ungo wanapita. Hao ni wawanga.
Sasa hawa wawanga ni watu hatari sana kwenye maisha ya mtu aliyeokoka. Nisijaribu kuchambua sana hizi branch. Sasa tunatumia neno mchawi, lakini uchawi umegawanyika mambo mara nyingi sana. Sasa unaweza usijue ya kwamba umekamatwa na mchawi wa aina gani, kwa sababu hata muongo ni mchawi, kwa sababu mtu yoyote anayekufitinisha na kitu kingine ni mchawi. Mtu mwingine anayefanya hivi ni mchawi, kwa sababu ni mtu anayeharibu maisha yako, ni mtu anayekufitinisha, mtu anayekusababisha kile ulichokuwa utakiwa kukipata usikipate. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote ni wachawi, na ndio maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi kabisa. Ni kwa nini nazungumza wanawake? Kwani hakuna wanaume wachawi? Si wapo? Mimi hapo niache kama ilivyo. Siku nyingine nikipata neema naweza kuielezea ni kwa nini anaitwa mwanamke mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wachawi ni maadui wa roho. Siku moja kulikuwa na mtu nilikuwa sijui kama ni huyu mtu ana roho ya kichawi ndani yake. Nilikuwa sijui. Lakini siku moja nikaona huyu mtu, mimi hajawahi kunifanyia chochote, lakini huyu mtu kumbe ndani yake kuna roho ya kichawi. Na nikaona usiku akilala ananyanyuka, halafu kitandani anaacha mtu, anaacha mwenye sura kama ya kwake kabisa, ananyanyuka. Anaponyanyuka anatoka kwenda kuwanga. Na nilimuona alikuwa anapitia sura ya mtu fulani, ya binti fulani. Na huyo binti nilishawahi kusikia tuhuma mara nyingi sana kwamba ni mchawi, kumbe sio mchawi. Kwa hiyo yule mtu inanyanyuka nafsi yake, anaenda kuvaa mwili wa mtu, sura ya mtu fulani, anaenda nayo kuwanga. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikafundishwa, nikaambiwa hivi, hebu fanya maombi kusema kila nafsi ambayo huwa inatoka katika roho inaenda kufanya kazi na ifungia kwenye mwili. Nilipofanya yale maombi, yule mtu akapata mabadiliko, yeye mwenyewe akaokoka. Akaokoka katika roho na kweli. Kwa hiyo nikufundishe hapa, ngoja nikupe siri moja. Kwa mfano ukiingia popote, unasema hivi, kila nafsi ambazo huwa zinatoka kwenye mwili zinaenda kufanya mchezo wa kichawi, nazifungia zote, hawatatoka kwa jina Yesu, hawawezi kutoka. Kwa sababu na mamlaka, lakini inategemea. Kwa sababu na mamlaka ya jina la Yesu. Inategemea wewe mwenyewe umekombolewa au na wewe ni miongoni mwa zile nafsi zilizokamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi anasema hivi, hawa wachawi wanakamata nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudie huu mstari wa 7. Biblia inasema hivi, maana bila sababu wamenifichia, bila wavu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia mashimo nafsi yangu. Kuna watu wengine nafsi yako ikikamatwa wanaweza wakaenda wakakukandamiza tu kwenye shimo. Na ndio maana Biblia inasubutu kusema kila achimbaye shimo atumbukie mwenyewe. Unajua huwa tunayasoma maandiko kiurahisi, hatutaki kuyasoma kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna watu wengine nafsi zao zilikamatwa ikawekwa tu kwenye shimo. Na ndio maana kuna watu wengine wanaotaka ndoto wako kwenye mashimo. Ukiota ndoto huko kwenye shimo, unatakiwa ufanye maombi ya ukombozi utoke kwenye hilo shimo. Maana yake kuna uwezekano nafsi yako ilipokamatwa ikawekwa kwenye shimo, kwenye nyota ya kibali ikawekwa kwenye shimo, au kwenye nyota ya kufanikiwa ikawekwa kwenye shimo, labda kwenye nyota ya ndoa ikawekwa. Ndio maana kuna wasichana wengi leo hawapati waume wa kuwaoa. Mtu mwingine anaweza kuniambia eti kwa sababu hii dunia wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Inawezekana wanaume ni wengi, wanawake ni wengi, wanaume ni wachache, lakini kila nafsi iliyokuja huku duniani na kazi ya kufanya, na kila nafsi na mme wake. Asikudanganye mtu. Wewe ndio unayetakiwa upambane, urudishe haki yako, kwa sababu utakuwa umejua siri ya kwamba kuna uwezekano kuna kama mtu tu kalikukamata wewe kakakuweka shimoni, na ndio maana unakaona leo kanatesa maisha iko hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma katika Zaburi hiyo hiyo sura ya 7, Zaburi sura ya 7, Zaburi sura ya 7 na mstari wa 5. Biblia inaniambia, basi adui anifuatia na kuikamata nafsi yangu, naam, naam, aukanyage uzima wangu, Na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu unapokuwa umekamatwa, ngoja nikupe siri moja, ngoja nikupe siri moja. Siku moja nilikuwa kipindi nikiwa mjamzito wa mimba ya mtoto wangu huyu wa pili. Nilikuwa nimelala. Mara nikasikia sauti inaniambia amka, nikaamshwa, nikashikwa hivi, nikaamshwa kwenye kichwa. Nilipoamka nikaambiwa hebu tazama juu. Nilipotazama juu kuna kitu nilikiona cha ajabu sana, watu wa Mungu. Japo sitaki kuingia sana huko, natoa kama ushuhuda. Wachawi wanachokifanya kwenye eneo unaloishi. Wachawi wanachokifanya kwenye eneo unaloishi au sehemu yoyote, wachawi wanachokifanya. Niliona hivi, niliona huku juu kuna nyota nyingi, nyingi sana zenye kung'aa, zingine zimefifia, zingine nikashangaa. Niliona nyota moja imechomoka na ilianza kumeza nyota zote zenye kitu fulani. Nilimuona mtu mkubwa sana hapa Tanzania. Nilimuona mtu mmoja muimbaji wa nyimbo za duniani. Nilimuona wa nyimbo za duniani kabisa, nilimuona. Niliona ile nyota kwa sura yake, na nikaona wakati wa usiku yeye huwa anaamka, anachukua, anatazama, anaangalia kila nyota ya mtu mwenye uimba, yani mwenye nyota ya kuimba. Unajua, nisiingie huko kwenye nyota, lakini niliona hivyo. Nikaona hivyo, lakini nilishangaa sana. Nikamwona yule mtu anachukua na anazimiliki, na ndipo nikaona mpaka kuna watoto wengine wadogo akitaka kuchomoka kuonekana ni maarufu wanakufa, kwa sababu yeye huwa anapanda katika ulimwengu wa roho, anaangalia, anaingia kwenye nafsi ya kila mtu. Ikumbuka kwamba nimesema mwili unapokuwa umelala, nafsi iko macho na roho iko macho. Sasa nafsi pekee ndio inayopigana kukutetea wewe, nafsi pekee ndio inayoshindana na wewe, inayozuia nyota isikamatwe, inayozuia hisia zako zisikamatwe, inayozuia uzima wako usikamatwe, usiwe na magonjwa, ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inapokuwa hiyo nafsi imekamatwa, kwa hiyo wanaangalia ile nyota. Nyota yako ni nini? Nyota ya nini hasa wewe ambayo itakupa mafanikio hapa duniani? Kuna wengine wana nyota tu ya kufanikiwa kupitia biashara, kuna wengine kupitia elimu. Mtu huyu alitakiwa asome aje awe mkuu wa nchi. Sasa wanaangalia kule, mtu huyu alitakiwa aje awe na hekima, kuwa mshauri mkubwa wa mambo fulani. Mtu huyu alikusudiwa kuja kuwa labda daktari, au mtu mwingine alikusudiwa kuja kuwa mwalimu. Kuna vipawa tofauti. Ukisikia vipawa ni nyota. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nyota ya eneo fulani. Sasa wanachokifanya, niliona hivyo hiyo siku, na ndipo nikasikia sauti inaniambia hivi, huyu mtu kwa hapa hakuna atakaye kuja kumuondoa kwenye nafasi kama hatapatikana mtu wa kugundua hii siri, amnyang'anye nafsi za watu wengi anazokaa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishangaa sana. Kwa hiyo wachawi wanachokifanya ni wanapanda katika ulimwengu wa roho, wanakamata nafsi, na wakishakamata nafsi yako wanaanza kukutumikisha kama wanavyotaka. Ndio maana nimezungumza, kuna watu wengine wamefanywa hivi, kuna watu wengine wamefanywa hivi, kuna watu wengine wamefanywa hivi. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 27, Biblia inasema hivi, watu hawa ni watu walioibiwa, wamenaswa, wamekuwa mateka, wamenaswa katika mashimo, wamepelekwa, wamewekwa katika magereza, na wala hapana asemaye rudisha. Hili neno, unajua wakati mwingine unaweza ukalitazama ukamaanisha kwamba labda kwa maana ya kwamba labda wamekamatwa kama hivi tunavyokamatwa, umekosea ukapelekwa jela labda. Sasa hebu nikuulize swali, umekosea huku duniani kuna sheria ya kumpeleka mtu shimoni. Hii ilikuwa ni maana ya rohoni, ilikuwa inazungumza nafsi, nafsi ya mtu. Ukikamatwa wewe, nafsi yako ni wewe umekamatwa. Ukikamatwa wewe ni kila kitu umekamatwa. Sasa ndizo njia ambazo shetani anazitumia. Nisikilize, njia nyingine ya sita. Njia nyingine ya sita anayoitumia shetani ni mazingira. Ni mazingira. Watu wengi mazingira, inawezekana mazingira ya namna ulivyolelewa. Kwa mfano, ngoja nijitolee mfano mimi jamani, nijitolee mfano mimi. Mimi kwa kifupi, wakati nakuwa mpaka nimekuwa msichana nilikuwa na roho ya kukataliwa sana sana, yani sana kuliko unavyofikiri.
Halafu nilikuwa ni mtu wa kilio muda wote. Mimi nilizoea kuishi hivi, ni kuishi nimejishika hivi, kwa sababu hata hivi nilikuwa sina ujasiri wa kusema, yani hata kuongea mbele za watu nilikuwa siwezi, na hii ilisababisha yani nikawa ni mtu fulani. Lakini unajua ni kwa nini? Mazingira. Mazingira. Kuna watu wengine namna ya mazingira, kwa mfano mtoto kupoteza wazazi wake wengi, na inategemea mazingira yake anayoishi, inaweza ikamfanya mtu asiwe na ujasiri kabisa. Kwa hiyo shetani kupitia akatumia, kwa sababu kumbuka, na mtu anapokuwa hivyo anakuwa mnyonge, anakuwa ni mtu ambaye tayari amejizalau, anakuwa ni mtu ambaye wengine mpaka mwenyewe amejikataa. Unamkuta mtu mwingine ana uchungu muda wote, hakuna uchungu, hakuna uchungu. Roho Mtakatifu atakaa wapi? Kwa hiyo hii ni njia mojawapo shetani anaweza akaitumia kummiliki mtu na akaikamata nafsi yake akaanza kuiongoza. Na mwisho wa siku huyu mtu anaweza kuwa na roho mbaya kuliko shetani. Anasema, kwa mfano nilimsikia mtu anasema, mimi mbona mimi nililelewa hivi? Anakuwa mtu ana roho mbaya mpaka hata kwa watoto wake, mpaka kwenye maisha ya ndoa. Ukimwona mtu kwenye ndoa ni mkaidi mwanamke, yani ana tabia chafu, fuatilia mazingira yake. Fuatilia mazingira yake. Au mwanaume anakuwa na roho ya kutokujali yeye kwa sababu hakujaliwa, kwa sababu yeye hakupata chochote chenye labda kubembelezwa, hakupata upendo, hakupata hiki. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu huyu akawa na roho mbaya. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye roho mbaya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitaka kuielewa vizuri nafsi yako ni nini, lakini naweza nikasema Biblia inasema katika kitabu cha ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Zaburi, kitabu cha Mwanzo sura ya 44. Nataka nikuelezee nyota ni nini, nani nafsi ni nini, ili uelewe zaidi, ujue wewe ni mtu wa namna gani. 49 49 mstari wa 6. Biblia inasema, nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Haya ni maneno ya Yakobo. Haya ni maneno ya Yakobo. Alikuwa anazungumza na wale watoto wake wawili ambao walifanya wakaingia kwenye taifa fulani Lawi. Waliingia kwenye taifa fulani wakaua watu. Kwa hiyo anazungumza mtumishi wa Mungu Yakobo, anasema nafsi yangu usiungane na hawa watu waliofanya mabaya. Anaisemesha nafsi yake, anaiambia ya kwamba nafsi yangu usiungane nao kwa sababu wewe ni fahari yangu. Naweza nikakwambia ya kwamba fahari yako, heshima yako ni nafsi yako. Mafanikio yako ni nafsi yako. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 7 mstari wa 5. Biblia inasema, bali adui anifuatia na kunikamata nafsi yangu, naam aukanyage uzima wangu na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Sikiliza, nafsi yako ndiyo utukufu wako. Unapozungumza utukufu ni udhihirisho wako, yaani mambo yote mema yamefichwa kwenye nafsi yako. Siku moja nikawa namuuliza Bwana juu ya jambo fulani, akaniambia hivi, fanya tathmini, jichungulie wewe kwanza. Siku moja nikakaa kutafakari, hasa mimi ni nani na kwa nini niko hivi, na kwa nini niko hivi. Na ndipo nilipokuja kugundua, sikiliza, huwezi kujua wewe duniani umekuja kufanya nini kama hujafanya tathmini na hujafanya kujichunguza wewe, ni kwa nini unaishi hivyo, ni kwa nini uko hivyo, ni kwa nini wewe ni mkaidi tu, hutaki kumwamini Mungu na wakati uliumbwa na Mungu. Ni kwa nini? Je, ni elimu? Wengine wanasingizia elimu. Sikiliza, umekamatwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Lakini unaposoma Hata kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa ya kwamba Musa, unatakiwa ujihuzuri, uende upande katika mlima Sinai ili uweze kuihuzulisha nafsi yako kwangu mimi Mungu. Kumbe inayojihuzulisha kwa Mungu ni nafsi. Roho yako inashibishwa na nafsi yako inavyojihuzulisha mbele za Mungu, kwa sababu nafsi yako ndio inayotoa sadaka, nafsi yako ndio kuna kipengele cha kumwabudu Mungu, nafsi yako ndio kuna kuomba, nafsi yako kuna ile hamu ya kusoma neno, nafsi yako ndio kuna kutambua hii ni dhambi, hii sio dhambi, kwenye nafsi yako. Kwa hiyo nafsi, sasa shetani anachokifanya na watumishi wake wote ambao wamemwagwa huku duniani ni kuhangaika na nafsi. Hawahangaiki na sura yako, hawahangaiki na chochote. Wakitaka kukupiga wewe mzuri uonekane mbaya, wanapiga nafsi kwenye kipengele cha fahari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 na mstari wa 2, inazungumza juu ya nafsi. Ninakuomba tu mtumishi wa Mungu yasome kwa makini haya. Ngoja tusome Kutoka. Kitabu cha Kutoka 34. Kutoka 34 na mstari wa 2, Biblia inasema, nawe uwe tayari asubuhi. Tuanzie wa kwanza. Kisha Bwana Mungu akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao ya kwanza hizo ulizozivunja. Nawe uwe tayari asubuhi na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe ujihuzulishe nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupe siri moja. Ukiona wewe unakuwa ni mtu mzito sana kujihuzulisha mbele za Mungu mara kwa mara, unabidi ujitafakari sana. Unawezekana nafsi yako imekamatwa na imekanyagwa kwenye kipengele cha kujihuzulisha mbele za Mungu. Sikiliza nikwambie, ukimwona mtu anakwambia amepata maono ya Mungu, maana yake nafsi yake imekuwa imeunganishwa na Roho wa Kristo. Roho wa Kristo akija hawezi kukaa kwenye roho yako, anakaa kwenye nafsi yako. Na ndio maana Biblia inasema huyo Roho wa Kristo aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha na mili yenu iliyo katika hali ya kufa. Alikuwa na maana gani? Iliyo katika hali ya kufa. Maana yake anapokaa kwenye nafsi ana uwezo wa kuhuisha nafsi yako. Nafsi yako ikihuishwa itapeleka uzima kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu zingine Biblia inasema hivi, Paulo anasema hivi, mtumishi wa Mungu mmoja kwenye Biblia anasema hivi, nafsi ya moyoni mwangu ninashuhudiwa katika Roho Mtakatifu ya kwamba iko hivi. Sehemu nyingine inasema ya kwamba Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yangu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu. Kwa hiyo anashuhudia kutoka wapi? Anashuhudia kutoka kwenye nafsi. Haleluya. Sikiliza nikwambie, nilivyokuwa mtumishi mmoja alikuwa anafundisha neno la Mungu kupitia alikuwa akigusia gusia nyota. Mimi alikuwa anazungumzia kuhusu nyota, na mimi pale pale nikachukuliwa katika roho, niligusia huku mwanzo, nikachukuliwa katika roho, nikaanza kuona muundo wa ile nafsi na ndani yake kuna kitu gani. Nikaona hata namna gani nafsi ilivyounganishwa na roho, na ndipo nikaona mwanadamu alipokuwa anaumbwa, Mungu alipopuliza pumzi ya uhai kupitia kwenye pua ambao ni mwili, ile pumzi ikaenda kwenye nafsi, ile uhai ukaenda kwenye nafsi, na kisha ukatoka ukawa peke yake. Ndani ya mle nafsi kuna pembeni yake ndipo roho inakaa. Roho yako haijaunganishwa kabisa na uchafu wa aina yoyote, isipokuwa inaweza ikaunganishwa kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshikana, nafsi na roho vimeshikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vimeshikana, hiki hapa kikichafuka hiki lazima na hiki kitachafuka. Kwa hiyo iko hivyo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafsi yako inapokuwa imekamatwa inaweza kufanya mambo yoyote mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposoma 34 hiyo hiyo mstari wa 12, Kutoka 34 mstari wa 12, mstari wa 12 inasema hivi: ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, ili unayoiendea lisiwe tego katikati yako. Kwa hiyo hapa Mungu anawapa tahadhari kwamba nafsi zao wawe makini wasije wakafanya agano na shetani. Sasa na ndipo nikaanza kufundishwa sasa kwa habari ya nani ya watu wengi ambavyo nafsi zao zilishajihuzurisha kwa shetani. Kwa hiyo zilipojihuzurisha kwa shetani zikakamatwa zikawa za shetani na wazao wao wakawa wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi leo, baba alikuwa mzinifu na watoto wote wanakuwa wazinifu. Baba aliachika, alikuwa anaacha wanawake na kuchukua mwanamke na watoto. Hata kama umeokoka, usipokaa makini na uwezi ukaishi hivyo. Unaweza ukaishi hivyo usipokuwa makini, usipotulia na Mungu akusaidie kukupa maarifa ya kukukomboa, kukupa maarifa ya kukutoa mahali ambapo nafsi yako iliunganishwa kupitia vinasaba vyako, hauwezi kuchomoka. Na ndio maana kuna watu wanaishi kwa kujilazimisha, yani kutenda dhambi kwake, yani anaona akiona mwanamke tu yuko hivi anateseka, anateseka, kwa sababu ndani yako kuna nafsi uliunga, wewe nafsi yako imetekwa na una roho kamili ya uasherati ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukawa unahangaika. Kuna watu, ngoja nikupe siri moja, hata ukiwaona hawa watu wanaingia kwenye dhambi ya kujichua, ni kwa sababu nafsi zao ziko chini ya utumwa wa dhambi na tamaa. Haleluya! Unaweza ukaniambia maumbile, lakini sio maumbile. Shetani ameihuisha ile nafsi yako ilipokamatwa, akahuisha yale maumbile, akafanya kuwa yani kiu ikapandishwa pasipo kawaida na kiasi kikatoka ndani yako, na ndio maana unaweza ukaingia kwenye hiyo dhambi. Na hii dhambi inatesa watu wengi sana, lakini ni kwa sababu hawajakaa wakatulia wakachunguza, ni kwa nini mimi niko hivi, na kama siko hivi, je, Mungu aliniumba niwe hivyo? Mungu alitaka niishi hivyo? Hapana, hukuumbwa wewe utende dhambi. Imeandikwa katika kitabu cha Waefeso, Biblia inasema tuliumbwa katika matendo, tuliumbwa katika Bwana ili tutende matendo mema. Wakati unaumbwa ulikusudiwa utende matendo mema, haukuumbwa utende matendo mabaya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe siri moja. Unajua nafsi huwa inasema, na kama nafsi yako haisemi kukwambia hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, hapo maana yake lazima ufanye uchunguzi, ujichunguze sana. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, sura ya 9, Mathayo 9 na mstari wa 3. Mathayo 9 na mstari wa 3, Biblia inasema, tazama baadhi ya waandishi wakasemezana nafsini mwao, huyu anakufuru. Nakumbuka siku moja nilikuwa nahubiri mahali fulani, nikaona nafsi za watu kama watatu wanasema huyu ni muongo tu Esther. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nilisikia nafsi zao zinasema. Ukiona mtu anawaza vibaya au ukijisikia unawaza vibaya, ni nafsi yako ndio inayowaza. Kwa hiyo ndani ya nafsi ndo kuna kipengele cha mawazo. Haleluya, kuna kipengele cha mawazo. Wakaanza kusemezana, lakini Yesu Kristo akawajua. Na ndio maana sehemu zingine Yesu anasema hivi, Biblia inasema ya kwamba Yesu akatambua mawazo yao. Ndani ya nafsi yako kuna raha. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 12, 11 mstari wa 29. Mathayo 11:29. Biblia inasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, mnyenyekevu wa nafsi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunatakiwa tujiunganishe na Yesu Kristo? Kwa sababu nikikaa chini ya mateka ya Yesu Kristo nitapata raha nafsini mwangu.
Biblia inasema ni nani kama mtumishi wangu anaona, anasikia mengi hayatii moyoni. Maana yake hata kama nitayasikia yani yenye kuniumiza, hayataniumiza kwa sababu tayari niko chini ya utumwa wa Yesu Kristo. Nafsi yangu ikiwa imetawaliwa na Yesu Kristo, nina uwezo wa kushinda mabaya, nina uwezo wa kushinda kiu ya dhambi, nina uwezo wa kufanikiwa kwa sababu, na ndio maana Paulo anamwandikia mtumishi wake anasema, kwa Gayo mpenzi, ninaomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Maana yake kama roho yangu imefanikiwa, nafsi yangu imefanikiwa, ni lazima nitafanikiwa tu na mwilini, hata kama leo sijafanikiwa. Na ndio maana Biblia inasema utaua pamoja na kulizika. Lazima nitakuwa ni mtu wa kushinda tamaa. Sikiliza shetani anachokifanya. Na ndio maana kule kuzimu niliona pesa nyingi na watumishi wengi au watu wengi wamekamatwa kwa kuyataka maisha wa kutaka pesa huku duniani, wa kutaka sifa huku duniani, wa kutaka kuwa juu huku duniani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nafsi zao zimetiwa katika utumwa huo. Ni kwa sababu pia nafsi zao zimeunganishwa na connection ya shetani, na ndio maana hayo yote wanayafanya. Kwa hiyo mtu hawezi kufanya chochote kibaya kama nafsi yake haiko chini ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma tena kitabu 19 mstari wa 19 utakutana na hayo. Utakutana na hayo hayo. Lakini ukisoma Marko 2 mstari wa 8, Biblia inasema nini? Ngoja tusome. Marko 2 mstari wa 8. Biblia inasema, mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivyo moyoni mwenu? Sijui hapo umenielewa. Nafsini mwao, mbona mnafikiri hivyo moyoni mwenu? Hapa nilitaka uelewe kwamba ukishasikia moyo ndo nafsi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaposoma pia kitabu cha Marko 5 mstari wa 30. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatambua nafsini mwake ya kwamba nguvu zimemtoka. Nimezungumza mwanzoni nikasema hivi, zile Biblia za kuzimu niliziona zilikuwa na wingu. Na lile wingu nilipomuuliza Bwana akaniambia lile wingu ndio upako. Kwa lugha nyingine, Yesu aliona upako umemtoka kutoka kwenye nafsi yake ukaenda kumponya mtu. Na ndio maana nimezungumza nimesema kule kuzimu wanapochukua ni lazima watoe kitu chenye, yani vitu ambavyo vinatokana na mioyo yao, yani viguse mioyo yao. Moyo wako ukiguswa, imeguswa nafsi, maana yake hiyo nafsi ndio wewe umeitoa kupitia ile sadaka. Sikiliza nikwambie. Na ndio maana kuna mahali fulani siku moja nilikuwa nimeenda. Nilipoenda nimekaribia tu kwenye ile madhabahu, niliona nafsi za watu wengi sana kwenye ile madhabahu, na kila nafsi iko pale. Nikamuuliza Bwana maana yake nini? Akaniambia kila mtu anayetoa sadaka kwenye hii madhabahu yeye anaondoka kama kopo, lakini anabaki vile vile. Na ndo iko hivyo. Hata hivi ulishaona mtu mmeenda kwenye kuabudu masanamu mkatoka bila kutoa sadaka? Ulishaona kwenye labda umeenda kwa mganga ukatoka bila kutoa sadaka, kutoa chochote. Tena unapangiwa, unaambiwa toa kiasi fulani, wanakuambia utoe hivyo ili utoke wewe na moyo wako. Turudi nyuma. Yesu Kristo wakati anawafundisha wanafunzi wake, alipokuwa anawafundisha kwa habari ya upendo, alipoulizwa kwamba Bwana, amri hizi zikoje? Akasema amri kuna amri na wapeni, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Unaposema moyo ni nafsi. Kwa roho yako yote. Unaposema roho ni ule uhai. Kwa akili zako zote. Alikuwa anamaanisha nini? Kwa nini alitaja vitu vitatu? Alipotaja hivi vitu vitatu, nisikilize vizuri. Roho inamhusu Mungu peke yake.
Anamaanisha kwamba roho yako isinajisiwe. Anaposema nafsi, anaposema moyo, moyo ndo mtendaji mkuu wa mambo yote. Anaposema akili, anamaanisha vitu vyako. Ni ile akili yako inayo, ni ile hali inayotoka kwenye nafsi yako ikaenda kwenye mwili, akili yako ikatenda kazi. Kwa mfano, umefanya kazi ukapata kitu, ukampa Mungu, umempenda Mungu kwa akili zako zote. Sasa nisikilize, wanachokifanya watu wa upande wa pili, wanahakikisha ili wakukamate nafsi yako. Ulikuwa umekamatwa kwa kuja, sasa ukifika pale utasikia kuna kutoa sadaka ya moyo, na wewe unatoa tena, unatoa ile sadaka mpaka moyo wako unakuuma. Wewe ukiondoka pale umeacha pale moyo wako. Wewe una uhakika nafsi yako, kupitia nafsi yako umekuwa connection na yule mtu, atakuwa anakuamrisha kwa namna anavyotaka, atakuwa anakuamrisha shetani kwa namna anavyotaka, kwa sababu tayari umejiunganisha kwa njia ya vitu ulivyotoa. Na ndio maana mimi nikwambie tu ukweli, wewe kama mfano kama mimi huniamini kama sio mtumishi wa kweli, usitoe sadaka yako. Kwa sababu ukitoa sadaka yako umeunganishwa na Mungu ninayemtumikia mimi. Wale wanapokuwa wamekamata zile nafsi ziko kwenye ile madhabahu, maana yake zile nafsi zote zina alama, zinatambulika kwenye upande wa Mungu wa huyo mtu. Mungu wake sasa ni nani? Inategemea. Kama ni Mungu wa kweli unatambulika katika ufalme wa Mungu. Kama ni Mungu wa uongo, huyo Mungu wa uongo anakutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo ningependa tufanye maombi hata kama ni kwa ufupi. Tufanye maombi hata kama ni kwa ufupi. Unaweza tu kunifuatisha. Hii ni kanuni ambayo najaribu kukupa ukitaka kutoka. Nisikilize kwanza nikupe kanuni kidogo. Kanuni ya kutaka kutoka kwenye kukamatwa kwa nafsi yako popote. Jambo la kwanza, jifundishe kuwa mtu wa toba. Jifundishe kuwa mtu wa toba. Kuwa mtu wa toba mara kwa mara, usijihesabie haki. Tubia mazingira unayoishi, tubia roho za tubia mfumo wa kifamilia, tubia kwa ajili ya mawazo yako na kadhalika. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, jifundishe kuwa mtu mtoaji kwa Mungu unayemwamini, ili ujiunganishe na Mungu na wewe utambuliwe katika ufalme wa Mungu kupitia nafsi yako. Yaani nafsi yako ukishaiunganisha na ufalme wa Mungu, wewe unakuwa ni mtu wa Mungu, una uhakika wa kwenda mbinguni, lakini una uhakika wa kuvipata vilivyo vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo ya muhimu sana kuyafanya. Lakini jifundishe kuwa mtu wa maombi. Maombi tofauti tofauti. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 ile kuanzia mstari wa 11 pale inasema ya kwamba sijui tuvae silaha haki na kadhalika na mambo mengine. Mwisho anasema kwa sala zote na maombi. Anamaanisha nini? Sala zote maana yake kumbe hata sala ni pamoja. Sala, ukisikia sala ni mjumuisho wa mambo ya kumwabudu Mungu. Ni mjumuisho. Kwa hiyo jifundishe kumwabudu Mungu, jifundishe kuwa mtu wa maombi, jifundishe kuwa msomaji wa neno. Hebu nikuulize swali. Je, si vizuri sana kupata maarifa kwa upande uliouchagua? Haleluya. Jambo lingine, jifundishe kuwa na bidii kutafuta maarifa ya Mungu kwa njia ya kusoma na kumtafuta Roho Mtakatifu akusaidie katika maisha yako yote. Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo tutaomba hata kama ni kwa ufupi, mtu wa Mungu. Nifuatishe tu maneno haya. Sema, Bwana Yesu. Mimi huwa na tabia ya kuongoza sala ya toba muda wote, hata kama umeokoka miaka 20, kwa sababu toba ni utakaso. Wewe umeokoka hujaokoka, hii sala inakuhusu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe sawa sawa na wingi wa rehema zako. Ninatubia dhambi, ninatubia makosa, natubia machukizo, natubia maovu. E Bwana, rehema zako zije kunilaki hima. Mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo ninasogea msalabani pako Yesu Kristo, ninakuomba uwe pamoja na mimi. Ninakuomba karibu ndani yangu, fanya makao ndani yangu kwa jina la Yesu. Tawala mwili wangu, tawala nafsi yangu, tawala roho yangu. Damu ya Yesu Kristo inene mema kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninakataa kukaa chini ya utumwa wa shetani. Kwa jina la Yesu ninatangaza kujitenganisha kabisa na kila nafsi iliyojiunganisha na mimi Kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninaita damu ya Yesu leo inikomboe kutoka katika hali ya utumwa wa shetani katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umenikomboa. Amen. Mungu awabariki sana, mbarikiwe sana watu wa Mungu. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.